Fimbo ya Haruni iliyochipuka ni ufunguo wa kufungua njia. Mkato mara nyingi huitwa fimbo. Nukta mkato. Musa akaichukua ile fimbo ya Mungu. Nukta mkato. Musa alifungua habari pakawa njia, alifungua bahari pakawa njia. Nukta mkato. Yesu alifungua kuzimu kukawa na njia. Nukta. Fimbo iliyokuwa ndani ya sanduku la agano ilikuwa ni ufunguo. Nukta mkato. Fungua semi. Na aliye hai. Nukta mkato. Nami nalikuwa nimekufa. Mkato. Na tazama, mkato, ni hai hata milele na milele. Nukta. Nami ninazo funguo za mauti, mkato, na za kuzimu. Funga semi. Nukta. Na kopo la dhahabu lenye ile mana. Nukta mkato. Umuhimu wa Ekaristi. Mkato. Uzuri wake wa kikombe cha damu. Nukta mkato. Vibao vya agano viwili ndiyo agano mbili ndani ya mabano, la kale na jipya, ndiyo Biblia. Nukta. Amina.
Amina.
Fimbo ya Haruni iliyokuwa ndani ya sanduku
Amina.
ilikuwa ni funguo. Ufunguo maana yake mamlaka.
Amina.
Nitempa mamlaka.
Amina.
Beatrice Yembe, Beatrice Yembe, simama. Simama Beatrice Yembe. Dar es Salaam, simama.
Amina.
Ilikuwa ni ufunguo. Bahari ilikuwa imefungwa. Musa akaifungua na ufunguo wa bakora ambayo ndio fimbo. Njia ikaonekana.
Amina.
Kuzimu kulikuwa kumefungwa. Yesu akafungua kuzimu.
Amina.
Na ufunguo anasema nimepewa ufunguo wa mauti na kuzimu.
Amina. Amina.
Na mimi ninao ufunguo ya kufunga matatizo yako yote yanayokusumbua.
Amina. Amina.
Hauwezi kuteswa na watu wa watu wa change.
Amina.
Nimepewa mamlaka mahali popote ulipo, ndani ya kanisa lako, na utafunguka tu.
Amina. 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 Amina.
Beatrice Yembe,
Baba mzee wa Yesu amesimama na anakusikia.
nataka watoto wako ulio nao wapite mbele.
Watoto naomba tuje. Baba mzee wa Yesu ameenda kuwafuata. Kwa kibali chako tunakuomba tuendelee.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina. Baba mzee wa Yesu,
Kwenye Walawi kwaya kuna binti moja alimuota baba yake anakuja uchi wa nyama, akaingia chumbani kwake na kuomba simama.
kwa maelekezo ya Baba mzee wa Yesu tunakuomba usimame.
Na ulimuona live baba yako akija kwenye chumba chako unacholala uchi wa nyama
Kwa maelekezo haya.
na kuomba simama.
Kwa maelekezo haya tunakuomba usimame nyuma ya Walawi. Mmemsikia vizuri Baba mzee wa Yesu.
Nasema binti wa Walawi kwaya anayeimba kwaya ya Walawi.
Baba mzee wa Yesu, huyu binti wa Walawi kwaya yupo tayari na anakusikia sasa.
Mimi usitake vile ulivyomwona baba yako live.
Sijamsikia.
Nataka nitoe kitu walichoweka mule ndani yako.
Amina baba, naomba nisaidie.
Masikini walioonewa kwa sababu tu ya kunyanyaswa, nyosha mikono juu. Wewe mzee na watu wako na vitu vyako ulivyomilikishwa na kuweka ndani ya mtoto, nasema hivi, tokeni sasa hivi. Hama, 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 mbio mbio, toka mwa mtoto.
Toka. Toka sasa. Toka sasa hivi mzee. Wewe mzee. Unamtokea huku wanyama. Wewe nani? Kuzaa sio deni.
Mimi nimeweka maagano kwa Mungu wangu.
Nasema toka na mafuriko yako.
Nimeweka maagano kwa Mungu wangu.
Ndani humo, toka humo. Toka humo. Hiyo sio njama yako. Amemilikiwa na Yesu mwenyewe. Amewekwa na Yesu mwenyewe. Amefanywa na Yesu mwenyewe. Ondoka. Hama. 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 Beatrice Yembe. Beatrice Yembe.
Baba Mzee wa Yesu yupo tayari na mtoto wake, wote wanakusikia.
Beatrice Yembe, nataka watoto wako wote waingie kwenye kwaya. Unisikilize Beatrice Yembe.
Amina baba mzee wa Yesu.
Sasa hivi mama yako anakutokea.
Ni kweli.
Unatafutwa. Mama yako sasa utaanza kumuona live. Utaanza kumuona live. Hawa watoto wako wanawindwa na roho mbaya. Ofisini kuna vita,